Mimi nilivyozungumza na uongozi wa baadhi ya viongozi wa Simba wananiambia Elie Mpanzu haendi mahali, ndio mchezaji pekee ambaye anasubiriwa kwenye project ya Fadlu Davids. Fadlu Davids anataka kutengeneza project ya Simba kupitia kwa Elie Mpanzu, kwa maana Elie Mpanzu ndio mchezaji pekee ambaye anategemewa pale na ndio mchezaji star wa Simba kwa sasa ambaye wanatarajia makubwa sana kwake, na ndio maana unakuta hata bonus ambazo wanampa, hata mshahara wanaompa ni mkubwa, na wameweka kipengele cha kumuongezea mkataba, no, kumboreshea maslahi yake kwenye mkataba wake, hasa katika msimu unaokuja mara baada ya kuonyesha kiwango chake bora sana.
Ndio star.
Nimezipata za ndani kwamba wanafikiria kumuongezea mnofu, yani wanasema minofu kwenye akaunti yake, hasa kwa upande wa mishahara na pia na bonus pia, kutokana na kile ambacho amekionyesha kwa msimu ulioisha, lakini pia namna ambavyo ameshtua kwenye soko la usajili vilabu vikubwa kutoka Ulaya, jinsi ambavyo vimesumbua, vimetikisa Simba pale kama Stade Brest ya pale Ufaransa inayoshiriki Ligue 1, lakini pia KRC Genk, lakini pia hata wale RS Berkane ambao wametoka Morocco wamefika hadi Bongo kuulizia kumpata mchezaji, wameweka mzigo mrefu, lakini bado Elie Mpanzu yeye mwenyewe anaonyesha interest, bado ana ndoto yake ya Simba ili akue zaidi, kwa sababu lengo lake ya mafanikio aliyoonyesha kwa nusu msimu, kwa maana dirisha dogo, anaona bado kwake hajamfikisha kule ambako anataka kufika. So kwa namna ambavyo Fadlu Davids amekaa naye chini, Elie Mpanzu ni mmoja wa wachezaji ambao amekuwa akimshawishi Fadlu akiwa anamwambia kabisa kwamba yeye ndoto yake bado haijafika. Yaani vile alivyokuwa anaonyesha kwake yeye anasema ni 40%. Kwa hiyo kuna 60% ambazo ziko kwake. Sasa kama Fadlu mwenyewe alikuwa anasema kwamba Simba asilimia ambazo zimetengenezwa ni 45, ina maana kwa Elie yeye pia anasema kwake yeye pia bado hazijafika zile ambazo anazitaka. Sasa kilichotokea ni kwamba yeye Fadlu Davids alimhakikishia kwamba ataongea na uongozi ili pia aboreshe kile ambacho anakihitaji, na hata zile timu za Ulaya zilivyofika, Elie bado yeye alikuwa anaonyesha msisitizo kwamba bado ana deserve kuendelea kubaki Simba.
Ndio.
Yaani hajaonyesha njaa kwamba anatamani kwenda Genk, sijui anatamani kwenda Berkane, sijui anatamani kwenda Brest ya pale Ufaransa. Yaani yeye bado alikuwa anatamani kucheza walau mwaka mmoja au miwili Simba ili aweze kwenda, kama ataenda aende pakubwa zaidi. So hizi propaganda ambazo Yanga walizianzisha tangu juzi, nilikuwa nawaambia watu ni wanaangalia mchezaji gani mkubwa pale Simba ambaye wakiweka propaganda itaenda zaidi ili kuwadhoofisha pia, na of course wamewawini sana katika engo hiyo. Lakini kwa Zimbwe wamejaribu, hatimaye kweli Zimbwe amekubali anaenda huko, lakini bado haijashtua. Wewe unaona Zimbwe imekufa kifo cha kawaida, yani imepoa sana. Lakini kwa upande wa
Stori pekee, unasikia? Stori pekee ya kuitikisa Simba ni Mpanzu, hakuna stori nyingine yoyote.
na bado hajaishtua kwa sababu ni uongo. Sasa
Ndio. Yaani wewe unataka kujua kwanza hii issue ya Mpanzu imekuja kuua issue ya Conte.
imeua, yani wameua exclusivity ya Conte, yani jamaa wa ajabu wale.
Hakuna story yoyote atakayotengeneza Yanga ambayo itafufuka sasa hizi ikakimbiza, haipo. Hata wamtambulishe Ekra, wamtambulishe Dumbia, wamtambulishe Mohamed Hussein, hakuna jibu.
Jamaa wanazingua. Kwa sababu mfano mtu kama huyu Musa Balla Conte ni mchezaji aliyekuwa anatakiwa na Simba, of course kwa wazi, na Fadlu Davids alishakubaliana naye, washaongea kila kitu, personal terms, lakini issue tu ni viongozi wa Simba alidelay kuweka pesa na kufanya mazungumzo na Sfaxien ya Tunisia, lakini one of the best defensive midfielder, na iko wazi Fadlu alikuwa anamtaka kwenye project yake na alishakubaliana naye kila kitu, ndio maana ugumu ulikuwepo, na ndio maana Yanga alimtambulisha haraka kwa sababu walikuwa wanajua Simba bado anamfuatilia. Sasa mchezaji mzuri na mkubwa kama huyo ambao walikuwa wanashindana na hasimu wao, wanamtambulisha haraka haraka kama anauza bangi, ndugu yangu. Yaani mpaka unashangaa kwamba lengo lao hasa ilikuwa ni nini. Utagundua kwamba hawana watu sahihi kwenye management yao, namna gani wanaweza wakamkuza mchezaji akawa mkubwa. Kumpromo mchezaji sio tu
Sifa mzee, sifa tatizo.
kumpromo mchezaji sio kwenye mitandao ya kijamii eti utamtagi apate followers is not enough. Kinachomata siku zote ni publicity, mchezaji kuzungumzwa zaidi midomoni mwa watu asikauke. Yaani tena ingewezekana wangesubiria hadi utambulisho wa jezi iwepo ili wauze pia jezi kupitia kwa Bala. Bala sio mchezaji mdogo, lakini leo wamehamisha mada kwa Balla Conte, ikaja ikazimwa na Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani Zimbwe amekuja akaizima ya Bala. Mara ghafla wameingiza issue ya Elie Mpanzu. Tena baya zaidi ingekuwa ni mashabiki wanazungumza, it's well and good. Sasa mashabiki wao wakizungumza, Ni sawa mashabiki kutambiana, lakini unakuta level ya juu kabisa viongozi, mtu kama msemaji afisa habari anasema eti aitwe Eli, alafu the story is false, story is not, yani story sio ya uhakika, sio story ambayo ina 100% kwamba utampata mchezaji, alafu kama kiongozi unaaminisha watu kwamba unamchukua mchezaji, yani to me nonsense. Na ndio maana nasema klabu ikiwa inaongozwa na watu wasiokuwa na weledi pia ni changamoto kubwa sana.
Nikwambie friji box ipo hivi, Simba kama yani Simba hata msimu uliopita ilivyokuwa ubingwa wa ligi kwa Simba inakosa viongozi tu. Ikipata viongozi wanaojua fitina za mpira mzee, Yanga ile ambayo inapotea.
Hawana watu.
Hao watu mzee, hao watu hawapo.
Watu pale waliopo, watu waliopo pale Simba wengi hawajui mpira asilimia kubwa, alafu kingine watu hawako kwa maslahi ya club, yani watu hawana ile feelings, hawana hisia kali pale ambapo wanapoteza mataji au wanapoteza mechi. Kwa hiyo hapo ataendelea kumkumbuka mzee Zakaria Haspop ambaye ni mafia. Yeye alikuwa akisikia mchezaji anatakiwa na kocha, yeye alikuwa asubiri kusubiria eti kwamba Mo atoe hela au tajiri atoe pesa, alikuwa anaingia mfukoni kama watamrefund pesa yake ama vipi, well and good. Kama hawatampa yeye atakuwa ameisaidia na kuichangia club. Lakini mwingine ambaye anaonekana na roho ya fighting spirit ni mzee Azim Dewji. Azim Dewji alikuwa anatoa pesa yake mfukoni, na hata hapa majuzi alikuwa anataka kuchangia pia moja ya sajili, lakini alikuwa anawekewa kigingi na baadhi ya viongozi wa Simba wakihisi labda mzee Azim anataka kuchukua nafasi pale kwenye uongozi wa Simba.
Akiwa atakuwa fai huyo.
Si mzee Mangu mzee Mangungu huyo.
Sasa Mangungu wewe kwani Mangungu Simba aliletwa na try pia.
Hao wote wawili, kwa sababu hata kipindi na mzee Azim Dewji mimi aliniambia nimfuatilie mchezaji mmoja hivi alikuwa anacheza Simba alicheza na TMA if I'm not mistaken, TMA ya Arusha, si ndio? Akaniambia nimwangalie winga mmoja alikuwa amevaa jezi namba 7, akaniambia yule yuko tayari kumsajili kwa pesa yake ya mfukoni. Akaniambia nichukue details zake, nikachukua details zake na kila kitu. Ile mechi ya JKT Tanzania pia na Yanga, akamwangalia yule Wilson Nangu, akasema yuko tayari pia kudonate hata kumpata yule mchezaji. Yaani alikuwa na moyo wa upendo kwa sababu alianza kutembea na Simba kuanzia Tunisia mechi dhidi ya Sfaxien, akatembea akaenda hadi kule dhidi ya Constantine, akaenda kule Angola dhidi ya Bravo do Maquis. Unaona, baadaye Misri tulikuwa wote, baadaye tukaenda Morocco tulikuwa wote na ule mzee maskini ya Mungu. Amesafiri kila mahali na ni kwa pesa yake. Imagine ndani ya msimu mmoja tu amesafiri kwa mechi za kigeni za kimataifa, mzee Azim Dewji ametumia almost karibia milioni 150 za mfukoni kwake. Alafu wewe anashindwa kusajili mchezaji, ana uwezo mkubwa sana, lakini amewekewa kigingi ile ule muda hata wa mzee Azim akitaka kwenda kuwasalimia wachezaji na kuwapa motisha, anawekewa kigingi na mwenyekiti eti hakuna haruhusiwi kwenda kuongea na wachezaji, mpaka akavunjika moyo mzee wa watu, maskini ya Mungu. Tena alikuwa akifika kule anaongea na wanawashawishi, na baadaye akaanza kutoa goli ukifunga goli ukitoa assist, wale wawili wote wanachukua milioni 5 5 kila moja, na baadaye ikapanda hadi milioni 15. Kiongozi gani ambaye alifikia hapo na akafanya hivyo? Mimi nilimuuliza mzee Azim, akaniambia bana, wananizuia, kuna wakati nataka kufanya kusapoti kutoa pesa zangu, lakini wananiingilia, hawataki, hawaniruhusu, sijui wanahisi labda mimi nataka nafasi, lakini maskini ya Mungu mimi sitaki nafasi Simba. Mimi nataka tu nionyeshe upendo, kwa sababu miaka 30 nimekuwa kwenye mpira, umri wangu umeenda na nimepata mafanikio. Hata hii Simba yenyewe nimekuwa pia kupitia Simba, so nataka kurudisha kwa Simba. Yaani kuna watu wananiwekea kigingi
Yanga wameenda kweli, yani Yanga target yao ni kwamba wamshawishi yule pale avunje mkataba afu wamtambulishe.
Yaani wamshawishi Mpanzu avunje mkataba.
Ni kama alivyofanya Dube kwa Dube. Kipindi kile kwa Dube unakumbuka walifanya nini vile si Dube alitikisa kule nini akavunja mkataba akapewa zile milioni 500 akalipa Azam akawa huru.
Kwa Yanga nao wamejaribu kufika kwa, lakini hawajamfikia Mpanzu, wamewafikia viongozi wale wa hiyo timu
Wamewasikia watu wanaomsimamia.
wanaomsimamia Eli wavunje mkataba. Sasa Eli mwenyewe yuko interested kwenda Yanga.
Eli amemwambia kocha hivi Fadlu, yani hii issue yeye inamchanganya muda mrefu. Yeye anachotaka Simba wamalizane na nani na wale jamaa, apewe gari yake, anakuja wale umwahidi.
Eli hajapewa gari.
Hajapewa.
Aliahidiwa gari ya kifahari hajapewa. Na lakini bonus zake kila kitu anapewa.
Kila kitu hadi hela yake adai, hata yani yeye kwenye hela kama ile hela ya kwake yeye adai Simba. Ila ugomvi ni kule Kongo kule, wale wanauana wale washikaji ambao wanamsimamia yule. Si unajua yule jamaa ile timu ambayo anatokea Mpanzu inamilikiwa na jamaa mmoja hivi ambaye ni mshauri yule rais wa Kongo. Wale viongozi kule wanagombana, inasemekana watu wengine wanaona kama wale viongozi wamekula hela nini, wamekula wameshirikiana na viongozi wa Simba huko wamepiga hela.
Timu inaitwa Ajuvenke, inaitwaje?
Juventus utaji inaandikwa AJ Vancouver.
Ajuvenke. Na hiyo Ajuvenke ndio ilikuwa ndio iliyomuuza Mpanzu AS Vita.
Alikuwa kwa mkopo pale.
Alikuwa kwa mkopo AS Vita Club.
Mpanzu Vita alikuwa kwa mkopo pale miaka miwili.
Na Mpanzu Simba walimnunua moja kwa moja.
Simba walimnunua, lakini kuna kipengele jamaa ana asilimia chache tu pale nafikiri. Yaani Simba wakimuuza Mpanzu yule jamaa kuna asilimia wanapata.
Sasa wao pesa ambayo walikuwa wanataka ni kiasi gani ambayo inamfanya Mpanzu wao wamtake Mpanzu hizo pesa zingine kwenye akaunti yao ndo Mpanzu arudi Tanzania?
Ipo hivi. Simba waliwaambia wale jamaa walimalizana na muda ile usajili wote ukaisha, wakamwambia bana sikiliza, mimi natudai dola 100,000 tunawapa dola 30,000. Hii dola 30,000 inabakia 70. Hii 70 tunawapatia mkitupatia ITC. Umeona? Wale jamaa wakawapa ITC. Walipowapa ITC Simba wakawa wapokei tena simu zao.
ITC kwani imetolewa na wao? ITC imetolewa na shirikisho la Kongo, la soka la Kongo.
Lakini anayeruhusu ITC itoke si wao.
Wao ndio wanaoruhusu ITC itoke.
Wao ndio wanaruhusu ITC itoke kwa sababu mchezaji kule anasoma kama mchezaji wao, si wamemtengeneza wenyewe.
Na wala AS Vita kwenye hilo deal hahusiki.
Hata mia hii vita, yani hahusiki chochote. Vita wenyewe alikuwa anacheza kwa mkopo tu pale. Vita mzee, yani Vita mbona hawana wachezaji wale kwenye kikosi chao, unakuta wachezaji wao watatu.
Wao hawajaramba chochote hapo kwenye hiyo deal.
Ni sasa na Ikangalombo yule. Yanga unafikiri kwani walikuwa wanazingua kipindi kile? Yanga si walilipa hela sehemu nyingine kwa Ikangalombo wakati anamilikiwa na timu nyingine. Wale wachezaji wa Kongo, sababu hata yule Mayele yule anamilikiwa na yule ni mtu wa Maniema, lakini timu yake kamili yule ni Simba, inaitwa Simba ya Solwezi huko.
Okay, kwa hiyo Ajuvenke wao waliambiwa watapewa 100,000, dola 100,000, lakini wakitoa ITC wanamaliziwa.
Yani walipewa watapewa yani pesa yao ambayo ilibidi wapewe ni dola 100,000. Ila Simba kwamba tunawapatia 30, hii 70 mtamalizia.
Kwa hiyo 70 mpaka msimu umeisha hawajapewa.
Hawajapewa, na waliambiwa ni mkitoa tu ITC tunapewa. Baada ya hapo viongozi wa Simba wakawa washike simu.
Simba viongozi waliokuwa
Jamaa kama ulimuona kipindi kile cha fainali alikuja yule jamaa na mdogo wake Mpanzu walikuja huku, walikuwa wanafuatilia hiyo issue pia.
tulikuwa nao Zanzibar, nilimuona hadi babake Mpanzu.
Sasa walikuja pale ndio walikuwa wanafuatilia hiyo issue.
Sasa aliokuwa anapigwa simu ni kiongozi yupi huyo? Maana Mo akipigiwa simu si ni moja tu ile inaingia.
Sasa viongozi wao walikuwa wanaongea nao viongozi wengine hao. Mimi kuanzia CEO mwenyewe wanasema yule kuna huyo jamaa ambaye alienda kukamilisha dili, kuna jamaa anaitwa Sele Simba hapo.
Ya, anamfahamu.
Huyo ndo alienda kukamilisha dili, huyo si ndo mtu wa try, huyo try mwenyewe. Alienda kukamilisha dili na ndo alipewa, yani alienda kule Kongo amekamilisha dili, akamwambia bana, mimi nikitua tu Bongo mzigo wenu unaingia. Huyo naye ndo akawashiki simu.
Na wewe mara baada ya kuwasiliana na hao jamaa, hiyo agency ya Mpanzu, Ajuvenke, wanasema wamemzuia Elie Mpanzu mpaka walipe hiyo pesa, lakini taarifa zilizopo ni kwamba tayari mzigo ulishaingia.
Wao wamesema hivi, wamemzuia Mpanzu mpaka waone ile hela imesoma kwenye akaunti yao. Na yeye Mpanzu ndo aliyeanza kuongea, kwa sababu Mpanzu alimwambia Fadlu Davids, bwana, mimi kama wajamaa Simba wasipolipa huku unasababisha matatizo, mimi siji mapema kambini, nitachelewa. Alimwambia nitachelewa kambini.
Nitakuja leo, nitachelewa.
Ila ninachotaka Simba yani walipe wamalizane, tuwe free, usiwe na shida yoyote.
Mimi nicheze mpira kwa uhuru, nisiwe na cheza mpira afu nikitoka nasikia maneno maneno hivyo.
Kwa baada ya hapo Simba akaweka pesa.
Simba wanao wameweka su leo.
Lakini wao wanasema hela bado hawajaiona.
Haijasoma. So unajua huyu inachelewa ile.
Inachelewa kwa sababu hiyo ni pesa ile ikitumwa nje huwa hauioni muda huo huo.
Sasa unajua wale pale wa Kongo wale si wauni wao wenyewe wanajua ile michezo, si unajua kuna timu nyingi Afrika huwa zinafanya hivi. Wanakwambia bwana, tumekuwekea pesa. Tumekuwekea pesa, wanakutumia risiti nini, afu wanaenda wanairudisha ile pesa. Wewe unakubali labda umefanya hivi, afu unakuta mzigo usomi jumla wamesha kupiga.
Sawa, sasa issue ya Yanga kumtaka Elie Mpanzu iko sawa, hii ikoje hii? Ni kwamba wanatengeneza propaganda ama ni kweli wanamvizia Elie Mpanzu?
Yaani wao wale Yanga walichokifanya wao wameulizia bana, tunaweza tukapata Mpanzu.
Hawamauliziaje VK?
Yaani wameuliza kwa wale washikaji wanaomsimamia, kwa sababu JVK ile ni academy, afu ni timu, afu ni agency ambayo inasimamia wachezaji wengi tu. Kwa hiyo ni wao wameulizia tunaweza tukampata Mpanzu. Sasa wewe unajua mpira wa Bongo ulivyo, labda mfano Simba wanamtaka mchezaji Pacome, Yanga pale ana mkataba, mnavunjaje mkataba? Si ndio inabidi mtengeneze zengo? Lakini kwenye hii issue ya Mpanzu hii, Mpanzu hawezi kuvunja mkataba Simba, hayupo, yani hata wale washikaji wanaomsimamia hawezi kufanya hivyo, ya kufanya biashara na Yanga.
Mawasiliano wanayo mazuri au hawana mawasiliano mazuri?
Na Yanga wanajua nao, sio wanaongea nao muda mrefu, si unajua connection.
Lakini mpaka kufikia sasa ni propaganda, yani wao jinsi ambavyo wamewapokea Young Africans hawapokeaje?
Wao wamewasikiliza tu, lakini hamna issue yoyote ambayo imeendelea, ila isipokuwa Yanga ndio wameamua kulikuza sasa liwe kubwa, kwa sababu si wanajua
Kwamba wanaweza wakawatikisa mashabiki na wanachama wa Simba wasifocus kwenye mambo yao.
Hiyo ndio yaani Yanga wametumia hiyo nguzo, lakini wale washikaji, kwa sababu kama wale washikaji wangekuwa wanasema wana nani wanamuuza Yanga yule, wangesema hamna kitu kama hicho, wala hawawezi kuvunja mkataba, kwa sababu kama unakumbuka ile mwanzo kabisa ile Simba wanamsajili kipindi kile, Yanga walishasafiri, wale walikuwa wanataka wamchukue Yanga, na walikuwa wanampigia huko Ubelgiji, yule wakala yule mshikaji anaitwa Oden yule wa Ubelgiji Mkongo, ilipobuma Genki, si alikuwa anampeleka Yanga yule, na alishaongea na GSM akamwambia atawadhamini hadi timu yao hii, atakuwa anawapa mipira, sijui jezi nini nini nini, kama alivyofanya Coast. Lakini washikaji wakachomoa wakampeleka Simba, kwa sababu wakasema bana, sisi tunaona mchezaji kama moyo wake upo Simba hivi.